Na ni miaka 15 tangu kifo cha aliyekuwa makamu wa rais wa nane wa taifa hili la Kenya, Michael Kijana Wamalwa, na sherehe maalum inaandaliwa mjini Kitale ambapo viongozi tofauti wanatarajiwa kuhudhuria. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai yuko huko. Shitiabai, hujambo? Tueleze kama hafla imeanza na ni kina nani haswa ambao wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo.
Si jambo Mashirima kutoka katika kaunti ya Trans Nzoia, mji wa Kitale, haswa katika eneo la Mlimani viungani mwa mji wa Kitale. Kweli kabisa ni sherehe za kumkumbuka aliyekuwa hayati makamu wa rais wa nane katika taifa hili. Ni sherehe za kumkumbuka, ni miaka 15 tangu alipoaga dunia, na kila mwaka huandaliwa sherehe tarehe 23 katika boma hili lake la Milimani katika kaunti ya Trans Nzoia. Baadhi ya wabunge kutoka eneo la magharibi tayari wamewasili ili kushiriki katika sherehe hizi za kumkumbuka. Itakumbukwa kwamba katika siku mbili zilizopita wabunge kutoka eneo la magharibi walikuwa wamesema wataweza kutoa mwongozo wa viongozi kutoka eneo la magharibi kupitia sherehe hizi hii leo. Na nitaweza kuzungumza na baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi watuambie, je, leo tunatarajia lipi, huku ikizingatiwa kuwa hayati Michael Wamalwa Kijana alikuwa kiongozi shupavu kutoka jamii ya Waluhya. Hebu tuambie mheshimiwa, leo tunatarajia nini katika kumbukumbu hii?
Kwanza nataka kuchukua nafasi hii niseme kwamba hafla hii ya siku ya leo ni ile tunamkumbuka aliyekuwa makamu wa rais katika nchi yetu ya Kenya, na sisi kama watu wa Trans Nzoia tunataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wageni kutoka nje na hata viongozi wa hapa ndani. Nataka niseme hivi, leo tunatarajia kwamba tunataka tuelezee Wakenya kwamba sisi kama jamii ya kutoka kwa nyumba ya Mulembe tumeshirikiana kwa minajili ya maendeleo katika eneo letu hizi kutoka huku Trans Nzoia na mpaka upande wa Western kule Busia. Nataka niseme kama viongozi tumepaki nyuma kwa maendeleo ni kwa sababu ya siasa ya kuleta mvuruku miongoni mwetu na hata vyama miongoni mwetu. Nataka niseme hivi, leo pia tutakuzia mambo ya mahindi kwa sababu eneo hili sisi ni watu wale tunapanda mahindi, na upande wa Western tutakuzia mambo ya sukari kwa sababu sisi ni wakulima wa sukari. Na tena tutasema kwamba tunataka kuunganisha Wakenya wote kwa minajili ya community zile ziko katika nchi hii ya Kenya. Nasema hivyo ni kwa sababu Mheshimiwa hayati Wamalwa alikuwa ni mtu wa watu, sio kwamba wa jamii peke yake, kwa sababu alikuwa anaunganisha wananchi wote Kenya mzima na hata nchi ya nje hii, kuhakikisha kwamba tunasema na sauti moja ya kuenua watu kutoka jamii zote katika nchi ya Kenya. Na hiyo ndio sisi tutaongelea siku ya leo kama viongozi kutoka eneo hili la Magharibi.
Okay, hebu mheshimiwa huyo amekuwa mbunge wa kaunti ya Trans Nzoia Bi Janet Nangabo akizungumza nasi, na pia nitazungumza na mbunge wa eneo bunge la kwanza aweze kutuelezea, je, leo tunatarajia kwamba viongozi wote kutoka eneo la magharibi wataweza kuungana na kubuni chama moja kwa minajili ya siasa za mwaka 2022?
Asante sana, asante sana. Nataka pia kuchukua nafasi hii kuwahimiza wale ambao wamekuja kwamba leo ni kukumbuka hayati ndugu yetu Wamalwa Kijana ambaye alikuwa vice president wa nchi yetu, na tunajitarajia vile dadangu amesema ni ya kwamba tutakuwa na viongozi wengi sana kutoka Western Kenya, kuanzia Trans Nzoia all the way mpaka Vihiga, Busia, Kakamega na Bungoma. Na si kwa sababu tunaenda kuunda chama vile umesema, lakini ni kuleta mwelekeo. Je, tutaelekea vipi kama watu kutoka area hii? Nataka kuchukua nafasi hii kuambia kwamba tumeanza na tumeanzia vizuri, kwa sababu tulikuwa na meeting siku mbili tatu iliyopita, tukakubaliana ya kwamba kama watu kutoka area hii, na vile dadangu amesema, tuko nyuma sana kimaendeleo kwa sababu tumekawanika kwa mambo ya vyama. Vyama labda hatutakuwa na sasa haja kuwa na vyama, itakuwa sasa tuungana sisi kama watu kutoka area hii ili tuwe na mwelekeo. Mambo ya mahindi unaona tuko na shida hapa. Hata sasa nasema lazima wafanye new vetting kwa wale ambao wamepeleka mahindi mwezi wa 11 mpaka sasa. Na mambo ya miwa pia nataka pia tunaongelea hiyo mambo, na kwa hivyo natarajia leo viongozi ambao watakuja hapa Kiwako Mheshimiwa Mudavadi na atakuja hapa, Mheshimiwa Moses Wetangula pia atakuwa hapa kama party leaders wetu, na wengine hata governors pia watakuja ili tupate mwelekeo. Tutakuwa na special report and special announcement ili sasa watu kutoka hapo wajue mwelekeo itakuwa upi. Yule ambao atakuwa nje, bahati mbaya atawachwa nje. Na watch our steps. Tumeungana na tumeungana na tumeungana. So sasa hakuna mchezo. We are not talking about 2022. We are talking about unity of Western Kenya with the purpose of bringing maendeleo kwetu hapa Western Kenya. Asante.
Kama ulivyosikia Mashirima kwamba mada kuu katika kumbukumbu ya hayati Michael Wamalwa Kijana katika eneo hili hii leo ni muungano baina ya jamii ya Waluhya katika eneo hili kwa minajili pia ya kupata uongozi mwaka 2022. Kwa sasa ni misa ya wakfu ndio inataka kung'oa nanga kabla ya kuwapatia wanasiasa uwanja wa kuweza kuelezea masuala yao, na pia kuna baadhi ya wageni ambao tayari washafika akiwemo waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa, pia spika wa bunge la seneti atakuwepo na yule kiongozi wa chama cha Ford Kenya pia atakuwepo Wetangula.